Habari, karibu Grace Daniel Madikodiko. Basi siku ya leo tunaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza karanga. Leo tunatengeneza karanga za kuoka. Hizi ni karanga za kutengeneza kupika kwenye oven, karanga za kukaanga. Ehe, zile zile zinazouzwa 500, 200, 1000. Basi leo nitakutengenezea, basi nitakufundisha jinsi ya kuzitengeneza kwa haraka haraka na ambazo hazichukui muda wako hapo nyumbani. Basi karibu tujifunze wote. Usisahau kusubscribe hapo juu ili usikose wala usipitwe na mapishi yangu kutoka hapa hapa kwa Grace Daniel Madikodiko. Basi kwa kuanza, kama unavyoona nina karanga zangu hapo. Hizi ni karanga nimezinunua dukani. Basi hakikisha unazisafisha, unazitoa uchafu wote. Kama unavyoona karanga ni chafu, basi hakikisha unatoa uchafu wote. Baada ya hapo utaweka kwenye bakuli lako kubwa lenye nafasi vizuri, utaweka maji kama hivyo ili uzioshe. Hakikisha unaosha karanga. Jamani, hizi karanga zinakuwa na mabakteria wengi, wadudu wadudu, basi hakikisha umeosha. Kama mimi hapo unavyoona nimeweka na chumvi kijiko kimoja, lazima nizioshe na chumvi. Hayo maji yangu nileta ni ya uvuguvugu, yasiwe baridi wala yasiwe moto. Hakikisha unapata maji ya vuguvugu ili tusafishe karanga zetu, tuondoe uchafu wote. Kama unavyoona mimi nimeusafisha karanga zangu mara tatu. Ehe, basi safisha vizuri kama hivyo unavyoona. Tena baada ya kumaliza kusafisha tena nimeweka hicho kijiko kidogo cha chumvi. Hiyo ni chumvi hiyo, maana hizi ni karanga chumvi zile za kukaanga. Unaona kama hapo ulivyoona karanga zangu zilivyokuwa safi, nimezisafisha vizuri, nimetoa uchafu wote, nimeweka chumvi. Basi baada ya kuweka chumvi kama hivyo, naziacha kama dakika 5 hivi ili chumvi iingie vizuri kwenye karanga zetu. Umeona karanga zangu zilivyokuwa safi? Ehe, pale mwanzo zilikuwa chafu, hapo zimekuwa safi, zimependeza kabisa. Basi baada ya hapo utaziweka kwenye hilo sahani yako. Hiyo ni sahani yangu ya kwenda kuweka kwenye oven. Naenda kuweka kwenye oven karanga zangu, utazisambaza hivyo, zisiwe, usizikaushe kabisa maji. Yaani ukisha zinanili ziache tu dakika 5 ile chumvi iingie vizuri, alafu utaziweka kwenye hiyo sahani yako vizuri, utaziachanisha, utaweka vizuri ndani ya oven lako, ukaziacha hapo kama dakika 20 mpaka 25, karanga zako zinakuwa ziko tayari, yani crunchy nzuri tayari, yani zimeiva vizuri, ni tamu, ni karanga ambazo jamani watoto nyumbani wanafurahia, familia nyumbani inafurahia. Ukiwa unatengeneza nyumbani, basi jitahidi kutumia hii njia niliyokufundisha. Umeona njia niliyokufundisha? Umeona karanga zangu zilivyokuwa nzuri, ziko crunchy kabisa, zimependeza, ni tamu, afu zina ladha kwa sababu niliweka pia na chumvi kama unakumbuka. Ona zilivyotoka, zimekauka vizuri sana. Yaani sina haja hata kwenda kununua karanga zile za 200 kule barabarani, sijui hata zimepikwaje, sijui zimewekwa nini. Basi nimekuonyesha njia rahisi ya kutengeneza karanga, na hakikisha unaweka kwenye kontena kama hivyo, unazifunga na zitakuwa nzuri. Asante, bye.